Kuna baadhi ya mikoa hapa Tanzania nusu ya wananchi wake wanaishi, zaidi ya theluthi ya wananchi wake wanaishi juu chini ya mstari wa umaskini. Mnajua mstari wa umaskini Tanzania? Watu wa Kibirizi, mnajua mstari wa umaskini Tanzania? Yaani kwa mujibu wa nadharia za uchumi, wewe ukiwa unapata, unaweza ukatumia shilingi 2000 kwa siku. Yaani ukihangaika ukisoroza hapo ukapata 2000 na ukaitumia, wewe sio maskini. 2000 unaweza ukaishi kwa shilingi 2000, lakini huo ndio mstari wa umaskini Tanzania. Sasa kuna mikoa ambayo zaidi ya theluthi ya watu wake, yaani katika kila watu 100, watu 30 hawana uwezo wa kupata na kutumia shilingi 1800. Mikoa hiyo ni Kigoma, Rukwa, Tabora, Kagera, Geita, Shinyanga na Katavi. Mikoa 7. Sisi tumeiita mikoa hii mikoa ya ukanda wa umaskini. Na mikoa yote hii ina sifa moja kubwa: ama inapakana na ziwa kubwa au inapakana na mkoa wenye ziwa kubwa. Rukwa, ziwa Tanganyika lipo, si ndio? Katavi, ziwa Tanganyika lipo, si ndio? Geita, ziwa Victoria lipo, si ndio? Kagera, ziwa Victoria lipo, si ndio? Sasa jirani zao ndio Tabora na Shinyanga. Hii ndio mikoa tumeita mikoa ya ukanda wa umaskini. Na baadhi ya mikoa hii ni mikoa tajiri. Geita na Shinyanga wana dhahabu na wamekuwa wakivuna dhahabu na almasi kwa miaka. Sisi tuna ziwa, tuna bandari. Kagera wana nickel na wanapakana na Uganda, na sisi tunapakana na Kongo na Burundi. Katavi wana ziwa, wana madini ya kila namna. Rukwa ndio wakulima wakubwa wa mahindi, wana ziwa pia na wanapakana na Zambia. Tabora wana tumbaku. Lakini mikoa hii 7 ni mikoa ambayo raia wake ni maskini zaidi katika nchi yetu kwa sababu ya sera mbovu za Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama ACT Wazalendo tumeamua kuchukua jitihada za makusudi kuwaunganisha maskini hawa kwenye hii mikoa ya ukanda wa watu maskini, na chama kimenipangia mimi na wenzangu ziara katika mikoa hii. Tunamwomba katibu mkuu atuongezee na Kagera na Geita ili sisi tuhangaike na CCM kwenye hii mikoa 7 ya ukanda maskini, tuhangaike nao, tujaze hasira watu maskini waikatae CCM, twende tukafanye mabadiliko ambayo yanatakiwa katika nchi yetu. Kwa hiyo kuanzia leo kwa jumla ya siku 21, mimi na wenzangu Janet Rite, Reto, Mbarara Maharagande kama viongozi wa timu nzima na wenzetu technical team, tutakuwa tunapambana kusambaza sera zetu, kuwaunganisha watu maskini katika hii mikoa, na baadaye tutamwomba katibu mkuu atuongezee Geita na Kagera, twende tumalizane nao, tuhakikishe utakapofika uchaguzi wa serikali za mitaa wawakatae viongozi wa CCM kwenye vijiji vyao, wawakatae viongozi wa CCM kwenye mitaa yao, tuweze kuanza harakati za kuelekea 2025 Watu wa mikoa ya ukanda wa umasikini nchi hii tuungane kwa pamoja chini ya chombo kimoja ACT Wazalendo, tufanye mabadiliko. Na nyinyi Kigoma ndio kitovu cha mapambano hayo. Kwa nyinyi mnapaswa kuwa mstari wa mbele kuliko wote, kwa sababu tayari mbegu ya mapambano, mbegu ya mabadiliko imeshaota hapa Kigoma. Unganeni na wenzenu wa Rukwa, wenzenu wa Katavi, wenzenu wa Kagera, wenzenu wa Geita, wenzenu wa Tabora, wenzenu wa Shinyanga, tuweze kuleta mabadiliko katika nchi hii. Tumechoshwa na umasikini, Watanzania wamechoshwa na umasikini, na ACT Wazalendo iko tayari kuwaongoza Watanzania kuondokana na umasikini.